Tisona, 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 tisona.
Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alazizi alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail ana sayyidu waladi adama wala fakhar wa ana awwalu itanguka wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard yawm al-qiyamah wala fakhar wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in wala fakhar waliwa'ul hamdi biyadayya yawm al-qiyamah wala fakhar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida, awali ya yote ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anayetuneemesha kwa wingi wa neema zake mbalimbali. Kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi hapa kukusanyika eneo hili katika muda huu ambapo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika waja wake muda kama huu akijishughulisha na lingine lisilokuwa hili la kukusanyika kama tulivyokusanyika mimi na wewe. Ni haki yetu kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu tunatanguliza kumuomba atujalie kusanyiko letu hili la leo pahala hapa patukufu katika siku hii ya Ijumaa ni katika ile mikusanyiko bora itakayoweza kutusaidia na kutuongezea uzito katika mizani zetu za mambo ya kheri siku tukikutana naye. Lakini pia tunachukua nafasi hii baada ya kumshukuru yeye Mungu kujalia hili na wengine katika neema mbalimbali, tunachukua nafasi hii kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hakufanya uchoyo kutuelekeza yale aliyoletewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kutuongoza. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haka kadirihi wa mikidari al-azim. Ndugu zanguni, pia nichukue nafasi hii kukuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah. Allah Allah, ndugu zangu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia mimi nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana sana kwa kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhakikisheni tunakitumia kama msaada wa sisi kutufikisha katika takwa ya kweli, huku tukijua kwamba hakuna kitakachotusaidia na wala hatuna zawadi bora kutoka nayo hapa ulimwenguni kwenda akhera zaidi ya takwa zetu.
Allahumma ja'alna min ibadika almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, tena ni Ijumaa ya mwanzo mwanzo katika mwezi wa Rajab, Rajabu yenye maneno mengi, lakini leo nimeona nije na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Qur'ani Suratul Maida aya 105, pale Mwenyezi Mungu alivyotuita kwa kuangalia imani zetu. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum wala yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Sadaqallahul azim. Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao wameamini, kuamini uwepo wa Allah, lakini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Alaikum anfusakum, jitambueni, zishughulikieni nafsi zenu. Mkiwa na hilo la kujitambua na kujishughulikia na kujiweka katika nafasi ya kisawasawa, jawabu ni kwamba la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, hakuna atakayewadhuru yoyote katika wapotevu itakapokuwa nyinyi mmeongoka baada ya kujitambua na kujishughulikia. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Aya hii ina maneno mengi, lakini miongoni mwa hayo ni haya ninayotaka kuyasema, tusikilizane. Moja katika maana za aya hii, kama wanavyosema wanachuoni wa tafsiri, ni kumtaka mtu ajitambue kwa kukitambua kipaji chake na nafasi yake na nini yeye anafaidika kwa kutambua kipaji chake, lakini na vipi jamii inafaidika kupitia yeye. Na maana hayo ndiyo sehemu kubwa ya Uislamu. Uislamu katika mengi yanayotuelekeza ni mimi na wewe kwanza kunufaika na uwepo wetu wa kimaisha, lakini kadhalika na jamii inayotuzunguka pia isikose mchango wetu katika manufaa yao. Naweza kuchukua nafasi hii kukwambia kwa maneno mafupi tu, hebu jitambue, kielewe kipaji chako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amempa kipaji chake. Inna sa'yakum la shatta, shughuli zenu ni tofauti, anasema hivyo katika Qur'ani. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, Mungu anasema tumewagawia maisha yao, kila mmoja na fungu lake kupitia kipaji chake. Sasa hebu wakati mimi nasema haya, na wewe pitisha katika fikra zako kwa umri ulioishi duniani. Kwanza umejitambua na kukitambua kipaji chako, lakini wewe watu wanafaidika nini kwa uwepo wako, kiasi ambacho hata siku ukisafiri tu huku nyuma wana haja na wewe. Hili ni jambo kubwa sana. Wengi katika binadamu sisi tunaishi tunakwenda, hili hatulioni. Sisi wenyewe binafsi manufaa tunayoyapata ni bahati mbaya, lakini vile vile jamii inayotuzunguka haifaidiki chochote kutokana na uwepo wetu na vipaji vyetu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, na bila shaka ndio nyinyi ninaongea nanyi hapa, alaikum anfusakum, jitambueni, jishikeni, jieleweni, tumieni vipaji vyenu na jamii ipate kustafidi kwa uwepo wenu. Katika mengi mtakaoyapata, la yadhurukum man dhalla, hawa wote waliopotea Wapinzani wenu, maadui zenu, wasiopenda faida zenu na maendeleo yenu, kamwe hawatowadhuru idha hatadaitum, itakapokuwa mmelishika hilo na mkaongoka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tujitambue, tujielewe, tuishi kwa nafasi alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo sio chache, ni nyingi. Kila mmoja Mungu amempa kwa nafasi yake ili sisi tupate manufaa, kadhalika na jamii iliyotuzunguka istafidi kwa uwepo wetu, kwa mchango wetu, kwa kila alichopa Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah, kadhalika tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chetu na kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, tuwe wa kweli katika kumcha Allah. Hakuna kitakachotusaidia si hapa ulimwenguni katika maisha haya mafupi ya mpito, wala yale maisha ya kweli ya hakika yasiyokuwa na ukomo akhera, isipokuwa takwa zetu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mungu mwenyewe anasema yoyote anayemcha Mwenyezi Mungu, Mungu humpa michongo, humpa ufumbuzi katika maisha yake. Na hilo tatizo la riziki linalowasumbua watu, yeye Mungu atamruzuku kwa njia ambayo yeye mwenye kumcha Mungu hatoijua anaipata wapi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tumalizie maudhui yetu yaliyoshikwa katika aya yetu ya leo, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Nilichotaka kukikumbusha katika dakika hizi chache na hizi tano zilizobaki, hebu leo kakukusudie kujiuliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Hebu nenda kajiulize leo. Kama uliwahi kujiuliza huko nyuma, ahlan wa sahlan. Lakini kama hujawahi kujiuliza, ndugu yangu nakupenda sana, nenda kajiulize wewe ni nani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuthamini. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin. Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi na vilivyomo katikati kwa mchezo. Chochote unachokiona ujue Mungu anakizingatia. Alhamdulillah. Anakizingatia, anakithamini. Hata ukimwona yule chawa yule mwenzio anajitambua chawa, yeye ni chawa, sio chawa hawa chawa wenu hao, chawa huyu wa nywele au chawa wa nguo kunguni. Ngoja nikupe mfano. Siku moja mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kupita pahala akamuona mbwa. Yule mbwa, kuna mbwa fulani Mungu amewaumba sura zao, siwezi kusema mbaya, lakini zinatisha.
Mara nyingi vinakuwa vidogodogo vifupi, vina macho manne, masikio marefu, apendezi pendezi hivi ukimtizama. Yule mtume akapitisha katika fikra zake, inasemekana Nabii Allah Nuh, angalia Mungu alivyoumba kwa jicho la tahkir. Mbwa akatamkishwa na Mwenyezi Mungu, we bwana mtume wa Allah, hivi nilivyoumbwa ndivyo alivyotaka alioniumba. Ukinitizama kwa jicho hilo, unamtizama kwa jicho hulo yule alioniumba. Sasa wewe sijui unavitizama vitu vipi, lakini kabla ya kuangalia unavitizama vipi vitu, jitizame wewe mwenyewe unajitazamaje? Kwa jicho la kujitukuza, la kujidharau, la kujikataa. We ni nani? Hili ndio swali langu, hotuba yangu, we ni nani? Lakini baada ya kujijua ndugu yangu we ni nani, sasa kajitizame, hivi Mungu amekupa nini kikusaidie katika maisha yako na kiwasaidie wengine. Mtume Muhammad, bingwa wa hili ninalolisema, siku moja alisikika akisema, ana sayyidu waladi Adama wala fakhar, mimi mnavyoniona ndiyo bwana wa watoto wote wa Adam. Sisemi hivi kwa kujifakharisha. Anasema sio najifakharisha, lakini alivyoniumba Mwenyezi Mungu, kipaji alichonipa mimi kwenu najitambua mimi ni bwana wenu. Kuna baadhi ya watu wanakataa tukisema Sayyidina Muhammad, wanamkataa huyo alosema. Hadithi sahihi imeipokea Ibn Majah na Imamu Albani ameisahihisha. Ana sayyidu waladi Adama, bingwa la kujitambua hilo na kujua kipaji chake. Mimi ni bwana wa watoto wote wa Adamu, wala fakhar, wala sijifakharishi. Nitakwambia kwa nini anasema wala fakhar. Akaendelea kusema ana awwalu man tanshaqu anhu al-ardu yawma al-qiyama wala fakhar. Najitambua, anasema hivi mnavyoniona mimi ndio wa mwanzo ardhi itapasuka ili wa kutoka nitoke mimi siku ya Kiyama. Sisemi hayo kwa kujifakharisha, nasema kwa kujitambua. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in yawma al-qiyama wala fakhar. Anajitambua, anasema mimi ndio wa mwanzo kuwaombea watu. Kipaji kinatoka sasa, kinakuja kwetu, anatusaidia. Nyie wote nyie mtakuja na makosa kosa yenu siku ya Kiyama, mimi ndio the first person nitakayekuja kuwatetea siku ya Kiyama. Sisemi kwa kujifakharisha, na sio kujitetea tu, na mimi ndio wa mwanzo kukubaliwa utetezi wangu siku ya Kiyama. Wala fakhar, sijifakarishi, najitambua. Hizo ndio nafasi na vipaji alivyonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamaliza kwa kusema waliwaul hamdi biyadayya yaumal qiyama wala fakhar, na hata ile bendera ya alhamdu iko mkononi mwangu siku ya Kiyama, kwamba mimi nitakuja na bendera, nyie wote mnakuja nyuma, tunaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala fakhar. Haya, we nakuuliza, ukitaka nikuulize we nani, utaniambia we nani kwa namba ngapi? Ushajiuliza we nani duniani na akhera? We nani hapo mtaani kwako? We ni nani kazini kwako? We ni nani hapa msikitini? Nani wewe hapa msikitini? We ni nani ukiwa japo kwenye daladala tu? We unafaidika nini na jamii iliyokuzunguka inafaidika nini? Alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum. Tujitambue. Tunayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja pia alisikika akisema hivi, napenda sana leo kumnukuu. Siku moja aliyataja majina yake tu, akasema ana Muhammadu, mimi ndo Muhammad, wa ana Ahmadu. Alianzia mbali akasema li khamsatu asma, mimi nina majina matano. Anajitambua. Wewe una majina mangapi? Na hayo majina yana kazi gani hapa duniani? Yanakusaidiaje wewe na sisi tuliokuwa kando kando yako?
Huyu bwana akasema mimi nina majina matano, sijui kama nitayakumbuka yote. Nikiyakumbuka alhamdulillah, nikiyasahau basi na nyie mkatizame katika vitabu. Muhammad, mimi ni Muhammad. Wa ana Ahmadu, na mimi ni Ahmadu. Wa ana almahi, na mimi ndo mfuta, yani mimi kifutio. Alladhi yamhu Allahu bi al-kufra, Mwenyezi Mungu kwa kupitia mimi anaufuta ukafiri. Wa ana al-hashir, na mimi anasema mimi ndo mfufuaji, akiwa na maana ile kule kwamba nitafufuka mimi kwanza kisha ndo mtafufuka nyie. Wa anal aqibu, na mimi ndo la tano, na mimi ndo wa mwisho baada ya mitume yote, nikifika mimi hakuna mwingine. We nani? Una majina mangapi? Jamii yako inakutazamaje? We mwalimu, tunafaidika na ualimu wako na watoto wetu. We imamu, tunafaidika na uimamu wako. We ni shekhe, we fundi gani wa viatu, wa nguo, wa magari yetu? We askari, we mbunge, we nani? We mwenyeji katika jamii. Bila shaka hamwezi kumjua mwenyeji. Kuna baadhi ya maeneo kusema mwenyeji wanakusudia mchawi. We mchawi, kipaji chako we nani? Kinakusaidiaje wewe na jamii iliyokuzunguka inapata faida gani kwa uwepo wako? Nimekuja na maneno haya ndugu zangu Waislamu ili tuone namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amemweka nafasi yake na sio kimchezo. Wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma la'ibin, anasema sijaumba mbingu, sijaumba ardhi, na nyinyi mliokuwa katikati ya mbingu na ardhi sijaumba kwa mchezo, nimeumba kwa maana kamili katika kila kitu. Jitizame, jikumbuke, itizame nafasi yako, pata faida nayo, na ukishamaliza kupata faida nayo, na sisi tupate faida kwa uwepo wako. Anasema mmoja katika wasemaji, man alima makanahu fakad naja, aloijua nafasi yake yeye kama yeye na katika jamii ikamtambua kwa nafasi hiyo, faqad naja, huyo ameokoka. Lazima tukujue na usije ukatutatiza, mara tunakuona wewe imamu, kesho mgambo, kesho ndo vile. Hebu kuwa na nafasi moja kwanza tukujue, ili tukiwajua sisi tukiwa na jambo fulani mwenyewe yule pale, isiwe kama hivi tulivyo. Kuna mtu huyo huyo akija kila maeneo yeye mwingine, akija hapa mwanasiasa, akitoka hapa yeye shekhe. Nimekutana mtu mmoja pahala siku moja nikamuuliza, bwana, kabla sijakuita jina ninalokujua Dar es Salaam, niambie wewe huku jina lako nani? Akanambia, umejuaje? Mimi nina jina lingine huko. Na ndio mlivyo. Mtaa mwingine wewe mbunge, ukienda mtaa mwingine rais, ukienda mtaa mwingine waziri, katikati tunakujua wewe fundi bomba. Man alima makanahu faqad naja. Kipaji chako tunataka kukijua kikusaidie wewe, lakini na sisi tupate msaada kupitia kipaji chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja, anamalizia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kusema maneno haya: fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu watu wamepata faida kwa ulaini wako, kwa unyumbulifu wako, kwa msaada wako kwako, kwa yale mambo ambayo kwamba umewafanyia. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa msusuavu wa moyo mgumu, uambiliki, roho yako ngumu, lamfaddu min haulika, watu wangekukimbia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami' sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bitahqiq minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ya rabbi inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wama an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina wa judurati buyutina wa haula'il khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya al-akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.